Yesterday from one of my police stations in Sang'alo, this somebody was ni kama alikuwa na shida ya kiakili. Last week walipomshika yeye alienda akapomoa nyumba yake, polisi wakaenda wakamshika. So wakitaka kujua kuna shida gani, hivi is a danger to the community, we restrain him. The community requested arudi waende kumutibu kienyeji. Only for this man to turn yesterday akapiga mama yake. The man is 41 years, the mother is 70 years. Alimpiga once, mama kukimbizwa hospitali akakufia huko. Wananchi walimpiga, lakini police responded swiftly, wakasave the suspect. Alitibiwa, is in our cells. We have started investigations to establish exactly if it is true ni mgonjwa ama ni maneno ya nyingine. Hiyo ingine I can't divulge more than that, but it is our wish that watu wajaribu ku open up, watu wajaribu kukaribia sisi, watu waende mikutano mabaraza ya machiefs na tuweze kushare, tuweze kushare. And I can appeal to all other organizations, NGOs, CSOs, wajaribu tu kuongelesha watu in their different groupings, watu tuweze kupunguza stress and depression. Stress and depression is real in the community.
Hiyo nani kweli?
Eh.
Hawezi jua.
Kumbuka ne khumina sindu ta.
Ona mwingine tena.
Baba muno.
Akina yuzi. Unaeva mshike mshike mama vile na ni venye watu.
Lakini niko na ujinga unaniambia niko na ujinga. Hakuna ujinga. Kama kuna ujinga. Kanitafuta t-shirt.